What's good SNS family, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kushare exclusive interview. Leo napiga story na mzee wa Tatizo Nenga Billnass yupo hapa. Unafahamu na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Tatizo, ngoma ambayo inafanya vizuri na trend hapa Tanzania kwa upande wa YouTube na mtandaoni pia, ni miongoni mwa kazi ama ngoma ambazo zinapata nafasi kubwa sana ya kuzungumzwa. Nenga, inakuaje mzee?
Bomba, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu na Tatizo, maanake watu wanakimbia matatizo, ila wewe leo umetuletea tatizo humu ndani.
Yeze.
Maisha anasemaje? Kwanza hongera kwa ngoma. Ngoma ni kali sana mzee.
Nashukuru kwako, nashukuru kwa kila ambaye amesupport, nashukuru kwa kila anaiona kwa ukali kama ambavyo anaiona. Yeah.
Naweza kusema ume maintain kile ambacho tumekuwa tukiona kutoka kwako, kwa sababu tangu tumekufahamu Billnass kipindi kile na Ziz Dem wa Kenya, dada wa Kenya yule, graph yako imekuwa ikipanda juu, ngoma zako, na mimi naweza kusema ni miongoni mwa mashabiki wazuri sana wa muziki wako, kwa sababu una muziki fulani mzuri ambao una test ya kusikilizika.
Yeah.
Naweza kusema kitu kama hicho.
Da. Nashukuru sana. It's a huge compliment kwangu, lakini huwa feedback kama hizo zinaongeza kitu na morali katika kile unachokifanya.
Yeah.
Yeah.
That's right. Dax amehusika kwenye kutengeneza mdundo, sio?
Kabisa. Daxo Chali nilifanya naye Sina Jambo and it went very successful, yani ilifanikiwa sana ile Sina Jambo.
Yeah.
Moja kati ya project zangu ambazo ni classic, siwezi yani sio nyimbo ambayo naweza nika kwenye show nikaanza kuipa, yani hakuna show ambayo naweza hapa Sina Jambo nisipige. Kila sehemu naona Sina Jambo kila ninapokuwa mpaka leo. Ni wimbo ambao tumerekodi 2018 na 17, lakini ulitoka na 18 na almost kama miaka mitatu sasa, lakini bado una test ile ile.
Yeah.
Kwa hiyo Daxo ni mmoja kati ya watu walifanya nao kazi na zikapata mwitikio mkubwa. Na ni mtu ambao huwa tunazungumza, tunakutana. Yeah. Kwa hiyo ilitokea tena tukakutana na akawa na kitu kizuri ambacho ndio hiki tumekifanyia Tatizo.
Okay. Na umetaja Sina Jambo, nakumbuka ilikuwa mpaka slogan mtaani, sina jambo, sina jambo, vitu kama hivyo.
Yeah, kabisa kabisa.
Umekuwa unatengeneza maneno ambayo sometimes yanageuka kuwa misemo mtaani, kitu ambacho unaweza kusema inaonekana kwa kiasi kubwa pengine una hiyo power ya kuinfluence watu kupitia kazi zako za muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's a good thing, man.
Nashukuru.
Kwenye ngoma hii ya ambayo ngoma mpya Tatizo, unamtaja Amani Limo.
Yeah.
Amani Limo ni nani?
Yeah.
Ni mdogo wako ama ni nani?
Ni kaka yangu.
Ni kakako.
Mimi kwetu mimi ndio wa mwisho.
Na sio mara ya kwanza unamtaja, by the way.
Yeah, of course. Na Amani Limo ilianza so kwamba labda yeye alitaka nimtaje kwenye nyimbo au watu wote ambao wanawataja, hata Mchafu Chakoma. Haikuwa kwamba eti bwana hapa ukiweka Mchafu Chakoma kwa no, ilikuwa ni more vibes na upendo. Amani ni mtu ambaye ni kakaangu, lakini ni mmoja kati ya watu ambao naamini kabisa huyu ananipenda sana kutoka kwenye moyo wake kabisa.
Okay.
Unajua mtu, of course moyo wa mtu ni kwa wanasema ni kisi, yani ni msitu, ni siri ya mtu, ya huwezi jua ukiwa upo mtu anakuzungumzia nini.
Kichaka anasema. Yeah.
Lakini mwanadamu kama anajali kuhusu wewe au ni mwema kwako, even namna akikutamka kwenye kinywa chake, unaona kabisa you are safe, you understand, no matter what. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi najua kabisa, hata ukiniambia mtu labda ananiambia dada, nilikuwa na mchafu anakusema sana vibaya, na mimi siwezi kuamini au rahisi tu labda ilikuwa katika mazingira ya utani au kwa namna nyingine, kwa sababu tuna mengi mema mazuri ambayo tuna deal nayo na ule moyo ndio the same as Amani.
Okay.
Na Amani alikuwa ni mtu ambao kwa sababu tulikuwa tunakaa wote kipindi na yani tuko nyumbani, umeona.
Okay.
Kwa hiyo nikirekodi wimbo yeye ndo mtu wa kwanza kusikiliza, na mara zote ambazo amekuwa akisema hii nyimbo inaenda kuwa kubwa, inakuwa kubwa kweli.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa nikirekodi na naeka jina lake kama bwana, yani saini yake kwamba bwana hii umeipitisha ya Amani Limo WhatsApp, najua hii kweli.
Yeah.
Akisema kweli kweli, na sio kwenye nyimbo zangu tu, yani naliamini sikio lake kwa sababu amewahi kunitabiria wasanii wengi sana ambao kwa sababu yeye anasikiliza muziki. Kwa naweza mimi nikawa labda sijui, kaniambia kuna dogo mmoja nimemsikia anaitwa fulani hivi hivi na hivi, anakuja kwa mkubwa kweli.
Okay.
Baadaye unaona da fulani ametoa wimbo wake, ule wimbo mbona ni mkali sana. Baadaye kweli wimbo unaweza kuona mkubwa. Hata nyimbo ambazo sisi tulikuwa tunabishanaga sana, kuna ligi, kuna baadhi ya wasanii mimi nimewahi kuona, mbona mimi sioni kama ana kitu ambacho yeye anakiona, lakini baadaye unaona picha yake. Kwa hiyo nikagundua kwamba ana kitu, umeelewa?
Okay. Anafanya issue gani yeye?
Yeye ni professional, alifanya bachelor degree in software engineering, lakini ni mfanyabiashara tu.
Okay. Kwa hiyo ni kama tu amebarikiwa kuwa na sikio zuri la muziki.
Sijui kwa nini, yani anaupenda, yani kitu ambacho kwa sababu sisi tumekuwa tunasikiza muziki, tunaubishana muziki, tunafuatilia na muziki, stori za muziki.
Okay. Yeah.
Hiyo ndio lifestyle kuwa nyumbani.
Na kwenu mko ngapi?
Kwa sisi tuko wawili tu, mimi na Amani.
Ah, bwana, ndio maana nilikuwa najiuliza kwa nini wapi nafasi wengine ndugu zako, kumbe mko wawili.
No, sisi tuko wawili, but tuna familia kubwa, ni kwa labda kwa sababu watoto labda wa mama mdogo mama mkubwa, lakini kwa baba na mama tuko wawili.
Okay.
Lakini wale wote watoto wa wajomba zangu wanani na hesabu kama wadogo zangu, kwa sababu ya namna ambavyo sisi tumekulia, mara unaenda kukaa kwa mjomba, unakaa kwa bibi, unakaa kwa babu, kwa hiyo hivyo.
Okay.
Lakini kwa kuzaliwa baba na mama tuko wawili tu.
Okay, big shout out kwake Amani Limo bwana, au sio?
Yes,
Tatizo ni ngoma ambayo imekuwa mwendelezo wa maisha ama kuzungumzia maisha ya Billnass. Kama sitakosea kwenye ngoma zako nyingi na ushawahi kusema by the way kwamba vingi ambavyo unaviimba ni vitu ambavyo vinahusu maisha yako halisi, sio?
yeah.
Na idea ya Tatizo kwa mtu ambaye amesikiliza Tatizo ni kwamba namuona Billnass ambaye alikuwa na hustle, na struggle kimuziki, hajatoboa, ameingia kwenye mahusiano, wameanza vizuri na mrembo wake, lakini baadaye mrembo anakuja kupagawa, anataka watu ambao kidogo wako vizuri kiuchumi na nini.
Kabisa. Yeah.
Kwa sababu Billnass hajatoka, basi anampoteza mrembo, au sio?
Yeah.
Na hana hela.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Billnass anakuja anapasua, anatoboa kupitia muziki, ameshine, ex wake anataka tena kurudi wakati ambapo tayari umefanikiwa, na wewe huwezi tena kumrudisha kwa sababu tayari ushaingia kwenye ukurasa mpya, au sio?
Yeah. Yeah. Ukurasa mpya. Sahihi kabisa.
Ni story fulani hivi nzuri sana. Hii ni story halisi kama ambavyo umekiri kwenye nyimbo zingine ambazo umeimba maisha yako.
Yeah, kabisa ni story ambayo halisi kwa 90%, kwa sababu haiwezi kuwa 100. Unajua ni sanaa na ni kazi ya sanaa, kwa hiyo haiwezi kuwa kama kitabu au kama hata ingekuwa movie lazima kuna vitu weke kwa ajili ya watu kupenda, script iwe hivyo, lakini yeah, ni kwa 90% of course.
Yeah. Okay. Ulikuwa na kipindi gani wakati una experience haya ambayo umeimba kwenye hii ngoma? Kwa sababu naelewa kama mwanaume pale ambapo unashindwa kumtimizia mwanamke wako, alafu unakuja kuelewa kwamba kaondoka kisa huna fedha. Nataka kuelewa ulikuwa unapitia situation gani kipindi hicho?
Kwa wakati ule, wakati nakutana na changamoto kama hizo, I was kwanza me I always believe in myself kwamba kuna siku moja nitakuwa zaidi ya hapa nilipo, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho nakipambania kila siku.
Okay.
Na mimi nimekuwa katika familia duni, kwa hiyo ukiacha ile mambo ya mahusiano yani kwa sababu ya kutokuwa na kipato kukosa kitu katika mahusiano, niliwahi kukosa vitu vingi nikiwa mdogo kwa sababu tu ya mazingira ya familia ninayotoka.
Yeah.
Umeelewa? Kuna ile hata kuna unaweza ukawa na washikaji ambao labda kwao kidogo wana uwezo, you feel some kama ubaguzi, you understand? Ile kwa treatment ya namna hiyo sio kwenye mahusiano, yani treatment ambayo nilikuwa nakutana nayo tu kwenye maisha. Kwa hiyo na mimi kama mimi nilikuwa naelewa nafasi yangu katika jamii na naelewa kitu gani watu wengi wanafikiria mara nyingi, kwa sababu kwenye swala hili la kuwa na uwezo wa kuwa na nini, ni watu wachache sana ambao wanaamini katika watu baadaye wanaweza kufanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniandaa na kuniweka katika familia ambayo nilitokea, kwa sababu imenifunza na nimejua vitu vingi. Na mimi mtu akiwa fake najua huyu fake huyu real, kwa sababu nimekuwa katika mazingira ambayo nilikuwa sina kitu cha kumuofa mtu.
Okay.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wananipenda wananipenda kwa vile ambavyo wananipenda.
Alikuwa real.
Yeah. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano ilikuwa hivyo, lakini mimi sikuwa naichukulia kama yani kama changamoto kubwa sana, kwa sababu nimekuwa nikikosa vitu vingi sana kutokana na nafasi yangu. Kwa hata nilipokuwa katika mahusiano changamoto kama hiyo, I understand, ndio maana nikasema najua wewe una moyo na wewe pia una nafsi, ulinipenda ila ulishindwa tu kubaki.
Yeah.
Sio kosa, kwa sababu kila mtu ana kile ambacho anatamani na anakipicha kwenye maisha. Kwa hiyo mwanamke kuachana na mimi au kuona kwamba mimi siwezi kuwa na mtu huyu kwa sababu ya status yake ya kipato ni sahihi kwa namna yake, kwa sababu hayo ni maamuzi yake binafsi. Huwezi kulazimisha mtu akupende wakati kuna kitu anahitaji na wakati huo anakihitaji wewe huna. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo ni ulimwengu mpana, kuna wanadamu wengi, kuna fursa ya kuanzisha mahusiano mengine. Kwa hiyo ni kuona of course inaumiza, lakini sio kwa extent hiyo, kwa sababu sijawahi kuwa tajiri. You understand? Sijui feeling ya kuwa tajiri. Kwa hayo maisha ya umaskini na changamoto za namna hiyo, ni it's a normal life ambayo Ukitoa tu kwangu ni story ambazo pia utasikia kwa mshikaji wako, utasikia kwa mshikaji mwingine, utasikia kwa mshikaji mwingine. So ni kama mfumo ambao upo kila siku.
Okay.
You understand? Kwa hiyo ni situation tu ambayo nilikuwa inanifanya niwaze kwenye kujipigania zaidi. Yeah, yani kujipigania zaidi kwa kujifanya, kwa kuifanya au kwa kuifanya kesho yangu iwe bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Nikirudi hapo hapo unavyosema umepitia maisha magumu. Kuna moja ya line unasema kwamba nishashare kitanda kimoja na masista.
Yeah, kwenye ligi ndogo.
Ni true story. Ah, ligi ndogo wewe.
Yeah. Of course sisi kwa sababu tulikuwa mimi mpaka nasoma sekondari tunakaa nyumba ya kupanga, alafu sio zile unajua kuna zile mtu anapanga nyumba nzima, kuna mtu anapanga upande. Lakini sisi tulikuwa tunakaa ile nyumba ambayo yani ya chumba kimoja kimoja. Understand? So kwa hiyo kwetu tulikuwa mzee wangu amepanga tu chumba na sebule.
Okay.
Kwa hakuna namna ambavyo mabinti watalala wapi, wanaume watalala wapi, ni tulikuwa tuna share tunalala sebuleni. Na yani ndio ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah, na ilikuwa kawaida kwa sababu ndo hakuna namna. Ikitokea labda kuna jirani kasafiri au kuachia funguo chumbani kwake, unaona da afadhali machafu.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini ilikuwa ni kawaida, na unaamka una pasi nguo unaenda shule nini hivyo yani. Yeah.
Nice. Kwa hiyo kwa mtu unajua kwa picha ilivyo Billnass, mtu akikuangalia anaweza kadhani ni mtoto fulani wa kishua, maybe kwa sababu hawaelewi historia ya maisha yako na lifestyle yako ilivyo Kinondoni nini.
Yeah.
Unajua kuna hiyo mentality ipo kwamba mtoto amezaliwa Kino bwana, sio kinyonge, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu Kinondoni ni miongoni mwa maeneo ambayo yalichangamka mapema sana kwa hapa Dar, au vipi?
Yeah. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo nadhani watu hawajui Billnass umevipitia kwenye maisha yako?
Ni vingi, lakini kwanza mimi sijazaliwa Kinondoni. Mimi nilizaliwa Tanga.
Okay.
Mimi nilizaliwa Tanga, na baba yangu mimi ni Mchaga, mama Mnyakyusa.
Okay.
Kwa hiyo mama kwao ni Mbeya, baba kwao ni Moshi, lakini walikutania Tanga, na Tanga pia na familia pale, nikazaliwa pale, lakini primary, secondary nimesoma Dar es Salaam Kinondoni.
Okay. So unaipraise Kinondoni ama unaipa sifa sana Kinondoni kwa sababu tu umekulia ama ni nini?
Na sehemu kubwa maisha yangu ni Kinondoni kwa sababu toka darasa la 3 mpaka namaliza la 7, kutoka hapo sekondari Kinondoni, na tumekuwa tukipanga mitaa hiyo hiyo tu Kinondoni mpaka naenda kuanza chuo.
Okay. Okay.
Wazazi nilivyokuwa nimeanza chuo kama mwaka wa pili wa tatu ndo wazazi wangu wakahama Kinondoni. Kwa hiyo walivyohama mimi nikaanza tena maisha yangu mwenyewe Magomeni, then lakini nikarudi tena Kinondoni. Kwa hiyo sehemu kubwa maisha yangu ni Kinondoni. Safari yangu ya muziki ilianzia Kinondoni. Asilimia kubwa ya watu nawafahamu ni Kinondoni. Yaani vitu vyangu vingi, kwa sababu Moshi ni asili yangu, lakini kuna vitu vingi kuhusu Moshi sifahamu.
Okay.
Umeelewa? Mimi kuniuliza kitu chochote kuhusu Kinondoni nafahamu, kwa sababu ndo nakuwa napevuka kila kitu, yani safari yangu ya kimaisha, ya kimuziki, ya kinini ni Kinondoni. Na hata watu ambao walikuwa wananisupport toka awali, kila kitu yani ilikuwa ni Kinondoni. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ya maisha yangu, lakini sio kama ni sehemu nilipozaliwa. Ila ni sehemu nimesoma shule ya msingi, na unajua mnaposoma primary pamoja amuulizani kwamba wewe umezaliwa, yani wale niliosoma nao wanajua wote tumekulia, yani tumezaliwa hivyo, umeelewa?
Yeah.
Lakini mimi nilizaliwa Tanga.
Okay.
Umeona, Dar es Salaam tulihamia, maisha mengine yakanaendelea. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo watu hawafahamu, mimi nimetoka kwenye familia duni tu ya kawaida kabisa kabisa kabisa, familia ya kawaida. Nimeishi maisha yote, nishaishi nyumba ambayo haina umeme kabisa, na kwa miaka mingi, na sikuwahi yani siku hizi ndo nashangaa. Kwa mfano unaweza ukakaa eti labda luku imekata au umeme umekatika, ukienda hivyo siku mbili unahisi kama ni shida, yani vitu mbona haviwezekani.
Yeah. Yeah.
Lakini nishaishi kwa zaidi ya miaka kwenye nyumba ambayo labda haina umeme, na naenda shule na vitu vingine vinaendelea kama kawaida, na sijai kuona kama ni shida wala ni tatizo.
Yaani huoni kama ni shida, huoni kama ni tatizo. Yeah.
Yeah, nimekaa hivyo, yani hivyo, yani maisha ya hayo ya dunia ni kawaida ya kukosa hiki kukosa kile. Lakini sisi pia tulipata bahati, yani upande wa baba upande wa mama, familia zote ni watu supportive. Yani mimi ni wale ambao nilikuwa naweza, kwetu tuko duni, lakini naweza nyumbani kawa na kitu fulani ambacho labda kukipata inabidi uwe kwenu labda mna uwezo, kwa sababu ni kwa mjomba wangu anaweza akaniletea raba huku, sijui auntie akaniletea hiki.
Okay.
Yani walikuwa ni watu ambao wanatuzingatia sana. Mimi ndio maana ndugu zangu nawaheshimu na nawapenda sana, kwa sababu ndio maana wanatuzingatia sana. Yani sikukuu nini unakuta una zawadi ya shangazi huyu, una anko huyu, yani upande zote mbili zilikuwa ziko hivyo yani.
Yeah.
Yeah.
Umesoma CBE, sio?
Yeah.
Na kwa familia za Kitanzania zilivyo, ukiona mtoto ametoka katika familia ambayo kidogo maisha yake ya kawaida, wanapambana sana kukusomesha wakiamini kwamba utatoboa kupitia elimu, utapata kazi, utaajiriwa, maisha yataendelea.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Wewe umeanza kufanya muziki na baada ya kumaliza chuo ndo kabisa, kwa sababu umegraduate tayari wakati ushatoboa kwenye muziki, tunakufahamu Billnass. Familia iliwezaje kuruhusu hiki kitu? Kwa maana kwamba nataka kuelewa ilikuwa supportive kiasi gani kukuruhusu ufanye muziki wakati ambapo tayari wanaamini pengine kupitia elimu, kuna hiyo mentality ya wazazi wengi kuamini sana kupitia elimu. Kulikuwa kuna urahisi gani ama ugumu kiasi gani kwa wazazi kuweza kuruhusu wewe kuendelea na muziki?
Haikuwa rahisi. Kwanza mimi vita yangu ya kwanza ilianza yani na familia, kwa sababu mimi chuoni nilipelekwa na mjomba wangu ndo aliamua kunisomesha.
Mhm.
Kwa hiyo alikuwa jukumu lake kwa sababu ana watoto wake na ana familia yake na nilikuwa na watu wengi wanamtegemea.
Yeah.
Lakini kwa upendo na nini, akaniambia wewe chagua chuo chochote unachotaka, gharama yoyote mimi nitalipa na nini ni hivyo. Na kweli nilikuwa alinianzisha chuo, sikuwahi kukosa chochote.
Mhm.
Yani wakati naenda chuo nikitaka calculator, yani nilikuwa hivyo yani. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa yule anko na love yake, alafu mimi anko alikuwa anaishi Gongo la Mboto, umeelewa?
Mhm.
Mimi nitakiwa kukaa kule, alafu mimi nikaa nataka kukaa Kinondoni. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ilianza msimamo wangu ule wa kwanza kutaka kubaki Kinondoni. Ule msimamo ule ulileta sana shida na familia.
Mhm.
Umeelewa? Kwa sababu mimi Kinondoni nilikuwa nafanya vitu vyangu studio nini, napambana mapambano mengine. Kwa mzee wangu mimi akaniambia kama wewe unataka kubaki Kinondoni, mimi usije ukanipigia tena simu, sio ya kuniambia sio unaomba hela, sio unataka nini na nini, na nitamwambia na anko wako yeye kama analipa ada alipe ada tu, lakini vitu vingine usimpe mtu jukumu jingine ambalo alipo, yani kwamba tena ukae Kinondoni labda kulipia kodi au akutafutie hostel au nini, unamuongezea majukumu wakati hiyo yenyewe kukusomesha na inakusaidia.
Yeah. Mm. Ni kama unamuongezea majukumu. Mhm.
Na kweli walikuwa right sana, lakini mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nakipigania. Kwa hiyo kutoka yani mimi wazazi wangu wakati wanahamia, walihamia Gongo la Mboto ambapo ndo mpaka sasa hivi wapo.
Mhm.
Wakati wanahamia mimi nilienda kupeleka, niliwasaidia kupeleka vitu tu.
Oh.
Usiku wake tulipomaliza kupanga panga vitu nikalala siku hiyo.
Hata ukulala.
Nililala. Sasa unajua kwa sababu mnafika mpaka usiku ndo kesho mwanze kufunga vitu nini.
Okay. Yeah.
Kesho yake mimi nilivyogeuza siarudigi home.
Bwana.
Nikawa naishi juu kwa juu, juu kwa juu kwa mwanangu mmoja, mara nimetoka kwa mwanangu hivi hivi, nikawa nakaa kwa mchafu. Sasa nilivyokuwa nakaa kwa mchafu ikawa kesi ya kifamilia. Yani mchafu akawa anakutana na zile nikikutwa pale hivyo, yani kwa maana hivyo kuna hivi mara hivi, pale huyu atakuwa muuni, kwa nini anakaa kule nini, hizi kwa ngumu sana kueleweka na mchafu, lakini alibeba ile yani kwamba akananipa tafu kama mdogo wake na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ugumu ulianza hapo kabla hata ya muziki.
Yeah.
Lakini nilivyoanza hatua zangu za muziki nikakisimamia kile ambacho nakiamini, kweli ikaanza kusikika hivi hivi. Sikuchelewa sana, muziki ukaanza kuleta matunda.
Mhm.
Nikaomba kwamba mimi naomba nijiendeleze mwenyewe chuo nijilipie.
Okay.
Nikawa najilipia mwenyewe. Kwa kutoka pale familia ikawa inaunga mkono and all that, na kwa sababu watu wote hawa ambao yani uzuri mtu akiwa na upendo pia anakuwa na uelewa juu ya kile ambacho wewe unakitaka.
Mhm. Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anakusaidia lakini anakusaidia ili uwe kama yeye anavyotaka.
Mhm.
Lakini kwa mfano mimi nilipata bahati, kwa mfano kama hata anko wangu chuo aliniambia chagua wewe chuo unachokitaka.
Unachotaka. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hata alivyosikia nimetaka kuhusu muziki, alinipa hiyo nini, yani sio mtu mwingine kwamba yule mimi nimetaka kumsomesha akakataa katika muziki, hakuwa hivyo. Alinipa maximum support. Hata nilivyoanza kufanikiwa kimuziki akaniita akaniambia da, hongera na hivi na hivi, lakini fanya hiki fanya hiki fanya hiki hivyo.
Okay.
Kwa hiyo support nilipata, na hata mwanzoni ile nakumbuka kuna wimbo mmoja sikurekodi, nilikuwa nataka kurekodi, jamaa akanitajia bei, nikapiga simu kwa ndugu zangu, anti yangu mmoja alinisupport akanipa hela ya studio.
Mhm.
Kwa hiyo walikuwa pia ni watu ambao wana nini, wanawaza kwamba hiki tu anachokipenda kinaweza kumsaidia.
Okay.
Kuanzia yani aunties na nani mpaka marehemu babu yangu alikuwepo, alikuwa alivyosikia na yafanya muziki nini, he was very okay, na ndio mtu ambaye nilikuwa namuogopa sana kwa sababu alikuwa ni mkali na ana miongozo mingi na ni msomi nini nini, lakini alinisupport. Kwa hiyo nilipata baadaye support ya familia, ndugu na jamaa.
Okay. Okay. Na CBE ulisoma nini?
Pale nilifanya procurement and supplies management.
Una plan ya kui apply profession yako huko baadaye, kwa sababu sasa hivi naona uko occupied na muziki sana, ama kuna namna yote unadhani inaweza ikafanya kazi pia kwenye kazi yako ya muziki?
Kwenye kazi ya muziki ni na field nilosomea ina utofauti sana, though kuna masomo mengi ambayo nimeyasoma Ambayo yana uhusiano kwa sababu mimi nimesoma kozi hiyo, kozi ni kozi ya biashara.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nimesoma masomo mengi ya biashara. Umeelewa? Lakini ile yenyewe core, yani core subject zake haziingiliani sana na muziki kwa sababu
Kwa hata ku market muziki haitaweza kusaidia.
inaweza, kwa sababu marketing nimelisoma lakini kama somo na alikuwa core subject katika kozi yangu.
Yeah. Okay. Okay.
Ni masomo yote ya biashara, sijui somo gani nitasoma, accounting nimesoma, bookkeeping hiyo, nimesoma masomo yote ya biashara, commerce kwa mwanzoni nilifanya hiyo.
Okay. Okay. Kumbe inaweza kaingia kwa sababu muziki pia ni biashara.
Yani na kwa sababu mimi nimesoma chuo, unajua mimi nimesoma diploma miaka 2 na nimefanya bachelor miaka 3.
Yeah.
Kwa hiyo katika hiyo miaka miwili, kila semester, kuna semester zilikuwa na masomo 7, nyingine 6, kuna semester ambayo nimesoma chini ya masomo 5. Kwa hiyo unasoma masomo mengi, mengi sana ya biashara, business law, umeelewa? Nimesoma mengi ambayo na hata IT tuko nasoma, lakini kama somo tu la computer, you understand.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nimesoma masomo ya biashara na nikitaka kujiendeleza naweza kuamua kuchagua. Kwa mfano sasa hivi nikitaka kufanya masters naweza nikafanya kitu kingine ambacho labda kinahusiana zaidi na marketing au naweza kufanya kwa sababu yani na msingi na masomo mengi hayo ambayo walikuwa wanasoma wenzetu wa kozi zingine za biashara kama marketing nini, kwa naona napitia, tunafanya discussion.
Tayari una msingi wa hiyo kitu. Yeah. Okay. Sawa. Kwenye posti zako nyingi ambazo unashare sasa hivi kupromote wimbo wako, una AKA mpya unajiita Mzee Yusufu. Kwa nini? Tarabu, na kuna moja posti uliandika ukasema tarabu yangu ipo tatizo na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini jina la tarabu? Na utaniambia kama kina relate na kile ambacho alikiandika NANDY, kwa sababu NANDY aliweka kama DC naweza kusema ama kwa namna hiyo kwamba kuna wana hip hop siku hizi wanaimba tarabu na vitu vingine kama hivyo. Wewe ukatembea nayo baadaye ukasema kwamba sasa hivi unajiita Mzee Yusuf na umekuwa ukipromote wimbo wako katika neno la tarabu. Why?
No, it's just to, of course taarabu ni kati ya muziki ambao watu wana ukiani, yani taarabu, yani sisi tunasema anaimba taarabu, yani inaonekana taarabu ni muziki mkubwa sana. Na ni muziki ambao asili yake ni kwetu. Tunatakiwa kuwa very proud na taarabu. Mimi nimekuwa nikisikia taarabu, Y2K, sijui, Toti, akina Nasma, Jacopa, na nimesikiliza wasanii wengi wakina Issa Matona, na ni watu wengi tu nimewasikiliza, Abdul Misambano, wengi. Yani mimi sababu mama yangu alikuwa na mpenzi wa muziki wa taarabu, na kipindi kile cha cassette anakuwa na kanda nyingi za taarabu.
Yeah.
Kwa hiyo taarabu ina art kubwa, ina sanaa kubwa sana. Watu wanapoandika mashairi ya taarabu wanaandika vina, kati, mwanzo na mwisho. Taarabu unaweza ukakuta nyimbo na dakika 7 na ushairi wake umeshiba, umetosheleza, unaelezea hivi na vile, hata kama ni kijembe au ni nini nini.
Yeah.
So ile tu watu ambao wana underrate taarabu au wanaiona kama taarabu ni kitu fulani, huyo mwimba taarabu tu. Taarabu ni muziki mkubwa tu. Yani kwa nini
Issue ni kwamba mwingiliano wa ngoma yako na mambo ya tarabu.
sio kitu kibaya, kwa sababu hata kwa mfano mimi nilivyofanya nyimbo kama ile waambie wasituzoee kabisa, hatutaki mazoea, ni nyimbo ambayo wewe unaweza kuimba kama hutaki mazoea, kila mtu anaweza kuimba.
Yeah.
Ndio the same taarabu hivyo hivyo.
Okay.
Umeelewa? Sema tu ni kwa sababu waimbaji wengi ni wanawake na wapenzi wake wa ule mziki wengi ni wanawake, ni mziki fulani wa mwambao nini. Lakini kwenye art na ushairi taarabu ni moja kati ya mziki mzuri sana. Na mimi mtu akihusisha sanaa yangu na taarabu sioni kama hata ni ameua credit, kwa sababu hata ma legend wengi ambao wamefanya tuipende sanaa, akina Bi Kidude, akina nani, wamepata heshima kubwa kupitia mziki huo wa taarabu.
Sawa. Sasa hivi na baada ya kuanza kutoa ngoma yako, story nyingi mtandaoni, wengi naweza kusema waliamini kwamba tatizo ni kama kuzungumza situation ambayo wanaamini ipo kati yako wewe na NANDY. Na nikisikiliza tatizo sioni mwingiliano wa hiyo story kiukweli, kwa sababu kinachozungumzwa sicho ambacho kinadhaniwa kipo, au vipi?
Asante. Asante, asante.
Unadhani ni kwa nini watu wameingia hapo?
Mimi nitadhani tu kwa sababu unajua wao kama wao ambavyo wanadhani, na mimi nakuwa nadhani kuhusu wao, kwa hiyo itakuwa ni kudhani tu, lakini mara nyingi watu wana sio nisemeje? Hiyo dhana ya kudhania yenyewe ndo shida kubwa. Kila mtu anaweza akaamua kudhania jambo fulani, na sisi wa Bongo sio Sio waoga wa kulidhania jambo na kulihakiki kama vile ambavyo unalidhania ukalibariki na ukalifanya likawa ndio story iko hivyo. Yaani mtu anaweza kazungumza kitu anachokidhania hata hajawahi kukisikia sehemu au amekisikia hajapata uhakika, lakini akakiweka katika baraka za kinywa chake na akaona kama hii ndio iko hivyo, yani ndio iko hivyo kwa sababu yeye anatamani iwe hivyo. Kwa hiyo ni dhana tu za watu na ni ulimwengu huru, kwa kila mtu ana haki ya kudhania kile anachokidhani, na hatusikilizi sana, hatusomi, hatufuatilii kwa kina.
Yeah.
Kwa hiyo ile tunayoisikia headline au nini au tunachokidhania ndio kiko tunaondoka nacho. Lakini kwa mfano kama ukisikia wimbo kama Tatizo, ukisikiza line kwa line ukaamua kufanya tafiti, utagundua haihusiani na chochote ambacho kinazungumzwa. Na mengi pia yanazungumzwa tu, lakini mimi sijawahi kuzungumza chochote. Yeah.
Okay. Kuna clip nitataka usikilize kidogo alafu utanipa majibu yake. By the way, big shout out kwa hii ni Amplifier ya Millard Ayo ya Clouds FM.
Tayari kulizungumzia sasa hivi.
Kuna utofauti wote kati yako wewe na Billnass?
Yeah, upo. Haya ni mambo tu ya mahusiano, but now tuachane na hayo.
So unakiri kwamba ni kweli kuna kutokuelewana?
Yes.
Okay. Ni muda gani mpaka sasa?
Tuna muda mrefu. Unajua na kitu atakuwa nachanganyikiwa. We are not okay, lakini sio kwa yaani sio kitu kikubwa. We are just not okay. Tumepeana tu break kidogo. Yes. Yeah, hivyo.
Billnass.
Sawa, mmepeana break kidogo. Hii ni interview ambayo Nandy ameifanya wiki 3 zimepita kupitia Amplifier ambayo inaendeshwa na Millard Ayo pale Clouds FM. Una majibu gani kuhusiana na hii? Is it true kwamba hamko sawa? Na mmepeana break na tangu amehojiwa anasema ni muda mrefu kwamba hamko sawa.
Mimi nisingependa kuzungumzia hilo kabisa, wala nisingependa kuweka comment yote katika hivyo yeye ambavyo amevizungumza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na nilikuuliza kwa sababu ulichokiimba kwenye Tatizo kama nilivyosema hakiendani kabisa na haya ambayo watu wanasema.
Okay, uhusiano. Yeah.
Watu pengine wame create hizi story ama kudhani kuna utofauti baina yenu, maybe kutokana na vitu kama hivi, lakini pia kinachoendelea mtandaoni, kwa sababu hatuoni support ile ya Nandy kama mwanzo, ukitoa kazi akitoa kazi, kuna namna ambayo alikuwa na support.
Yeah, sahihi kabisa. Yeah.
Birthday yako imekuja, watu wakajaji pia caption fupi sana na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Unajisikiaje kwa haya yanayoendelea mtandaoni?
Me, I'm very okay kwa sababu wakati mwingine anaendelea na nashukuru tatizo langu linaendelea kuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo tu focus yangu imekuwa kwenye kazi zaidi, na siwezi kutoka nje kuzungumza kile ambacho kinazungumziwa au kujibu kile kinachoulizwa.
Yeah.
Yeah, but the more maisha yanaendelea, vitu vinaendelea, kama kuna kitu chochote mtu unaona tu. Yeah.
Okay.